Mawe. And now, starting off to introduce his opponent from the blue corner, making his way all the way from South Africa, Duncan Village, Eastern Cape, the former boxing South Africa, South African Bantamweight champion, the IBO World Bantam champion, the WBC International Super Bantam champion, the IBO World Feather champion, the WBO Africa Lightweight champion with a record of 36 bouts, 6 losses, 0 draws, and 18 wins coming by the way of knockout. Make some noise for none other than Simpiwe Victor Vetyeka. And in the red corner, making his way all the way from Dar es Salaam, Tanzania, all the way from Tabata, here he is, none other than the former WBF, WBF Africa Welterweight Champion, the former WBO African Lightweight Champion, the GBC World Lightweight Champion, the World WBF Intercontinental Lightweight Champion, and the TPBRC Super Featherweight Champion, with his record of 38 bouts, 32 wins, 6 losses, no draws, and 15 wins coming by the way of knockout. Mambo Beach, make some noise for none other than Ibrahim King Class Mawe. Now let's hear out from the referee. Okay, seconds out of the ring. We are going to round number 1.
Naam, hii ni raundi ya kwanza na hili ni pambano la ubingwa wa taifa, lakini pia nitakupa historia kwa ufupi kuhusiana na mkanda huu ambao wanaogombania, lakini hapo awali haukuwa mkanda huu kwa sababu mwaka 1982 hizi ngumi za kulipwa ndipo ambazo zimeanzishwa. Hawa mabondia ambao wanacheza leo ngumi za kulipwa, basi miaka 80 ndipo mchezo huu wa ngumi za kulipwa ulipoanzishwa. Mwaka 1983 bingwa wa kwanza ambaye ameshinda mkanda wa taifa ambao huu unapiganiwa hapa, japokuwa sio miaka ile ulikuwa ni mikanda ambayo imechongwa kwa mabati, basi bingwa wa kwanza ndio yupo hapa na yupo ni miongoni mwa majaji. Unataka kumjua nani? Unataka kujua alicheza na nani? Basi kupitia Crown TV hapa na kujuza. Anaitwa Mzee Omari Yazidu, aliuchukua ubingwa huu mwaka 1983 ambapo ilikuwa pale Dar es Salaam katika ukumbi wa vijana Social Hall, ambapo alimtandika Mzee Ali Mohamed. Kwa wakati huo alikuwa kijana mwenzake, lakini tayari ameshatangulia. Anaitwa Ali Mohamed na aliubeba mkanda wa ubingwa wa taifa ilikuwa mwaka 1983. Mzee Omari Yazidu sasa ni jaji, lakini pia na ni mwalimu, lakini pia ni refari. Ni katika mchezo huu ni jaji namba 3 ambaye pia yupo. Kwa hiyo anaamua ama anatazama kitu ambacho ama anasimamia kitu ambacho yeye mwenyewe anakifahamu vizuri. Ni miongoni mwa wachezaji ngumi wa kwanza kabisa katika miaka ya 80 ambapo wakina mzee wetu Kinyogoli, na huyu kocha wa kocha wa Ibrahim Class ni miongoni mwa makocha ambao walimfundisha mzee Omari Yazidu, kwa maana katika kona ya King Class kuna mzee Kinyogoli. Huyu pia alishawahi kumfundisha bingwa wa kwanza wa taifa wa mkanda huu. Pia mzee marehemu Titus Simba ameshawahi kumfundisha mzee Omari Yazidu ambaye yeye ni jaji namba 3, lakini miongoni mwa mabondia wa kwanza mwaka 1983 alipotwaa ubingwa huu wa taifa, ambao kipindi hicho mikanda ilikuwa ikichongwa kwa mabati, tofauti na leo miaka hii mikanda imekuwa ikitengenezwa kwa nakshi nzuri, mengine kwa ngozi, plastiki na madini mbalimbali. Nitakwenda kukupa takwimu za mabondia wote kwa upande wa Ibrahim Class yeye amecheza mapambano 38 na katika mapambano ya 38 ameshinda mapambano ya 32, 15 ameshinda kwa KO, 6 amepoteza, lakini matatu amepoteza kwa KO. Na yeye Ibrahim Class huyu ambaye mwenye gloves zake nyeusi pamoja na nguo yenye gold, yeye hana sare hata moja, ana nyota 3.5. Duniani ni bondia nambari ya 44 kati ya mabondia 1918. Tanzania bondia namba 1 katika mabondia 85. Anacheza super feather, amecheza takriban bout 38, sasa na raundi 238. Ana miaka 34, stance yake ni orthodox, mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini pambano lake la kwanza alicheza na Saidi Zungu, alipoteza kwa pointi tarehe 26 mwezi wa 6 2010.
End of round number one. And remember that this bout is of 10 rounds.
Naitwa Somba, nipo na Munir Nadir, nitakupa takwimu za Simpiwe Vetyeka kutoka nchini Afrika Kusini.
They're fighting out of the red corner. It's none other than Ibrahim Classic Mawe, and he's fighting against Simpiwe Vetyeka all the way from South Africa. Remember that this night has been brought to you by King Class Sports Promotion with the sponsorship of Mo, Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Clinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Friends, Crown TV, to which you are live right now, and none other than Ruby One Pharmacy taking care of the boxes of health. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. This is round number 2.
Naam, ni raundi ya pili, pambano la ubingwa wa taifa King Classic Ibrahim Class Mawe kutoka kwa Master Habibu Kinyogoli, pia vile vile akitwangana na Simpiwe Vetyeka kutoka nchini Afrika Kusini. Mara ya tatu anakuja nchini Tanzania. Munir.
Naam. Ya, kwa upande wa Simpiwe ni mara yake ya tatu kuja nchini Tanzania baada hapo awali mwaka 2023 kuja kucheza na Abedi Zugo. Mwaka huu akapata nafasi tena ya kucheza dhidi ya bondia Said Chino K Bulldog, lakini katika mapambano hayo yote mawili alipoteza. Kwa hiyo katika fight hii naona amekuja kujiuliza tena dhidi ya bondia ambaye ni bora katika nchi yetu, ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza katika uzito wa super featherweight kilo 59, na kuangalia kwamba ni namna gani kwamba anaweza kumchallenge bondia Ibrahim Class.
Naam, nilikwambia pia nitakupa takwimu za Simpiwe Vetyeka kutoka nchini South Africa, na tumeanza kwa upande wa bondia King Classic Mawe, na tazama namna ambavyo wote wanacheza kwa akili. Simpiwe Vetyeka si bondia wa kubeza kwa sababu ana rekodi ya aina yake, lakini pia amecheza mapambano mengi, ana uwezo ama ana experience kubwa, ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni bondia ambaye ni wa kucheza naye kwa tahadhari na sio bondia ambaye wa kumbeza, kwa sababu pia ana uzoefu hapa nchini Tanzania, ameshacheza na mabondia wa Tanzania, amecheza mapambano 36 na hili ni la 37. Katika mapambano 36 ameshinda 30 na mapambano 18 ameshinda kwa KO, lakini pia vile vile mapambano 6 amepoteza na hana sare hata moja. Ana nyota mbili, anacheza daraja la light. Duniani ni bondia nambari 205 kati ya mabondia 2476. South Africa ni bondia namba 4 kati ya mabondia 50, amecheza about 36 sasa na raundi 260. Ana umri wa miaka 44, anacheza stance ya Orthodox, lakini pia ni anatoka kule Mtanzania Eastern Cape kule ambapo anatoka kwa kina Bongani Mahlangu, Asmagabele, Msikijelewana, Lusizo Mazana, wakina Sikile, lakini pia vile vile bondia kutoka upande wa Eastern Cape, ni bondia huyu ambaye ni Simpiwe Vetyeka, lakini kwa sasa anaishi katika kijiji cha Duncan kwa upande wa Eastern Cape ile ile. Amesogea kidogo kutoka Mtanzania, na kule Mtanzania ndipo ambapo pia wapo mabondia wanaocheza ngumi wengi sana, lakini pia hata wakina bondia kutoka Gine ya Tanzania kule Mburahati, nikiwa namaanisha Jonas Segu naye pia yuko Black Mamba, na juzi amebuka na ushindi. Kwa hiyo pambano lake la kwanza kucheza lilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2002, kumradhi, kwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2002, na aliposhinda kwa pointi dhidi ya Lundi Mbozi, pambano ambalo unataka kujua limefanyika wapi, basi acha nikwambie pambano hili lilifanyika Orient Theatre pale Afrika Kusini, na ilikuwa ni Ijumaa ambapo alimtandika kwa pointi mpinzani wake, na leo anacheza na Ibrahim Class, kapokea panchi na Pendo Njao ameingilia kati kwa sababu raundi imekwisha.
End of round number 2.
Mara ya mwisho alitandikwa kwa pointi dhidi ya Saidi Chino, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2024.
This one is scheduled for 10 rounds. Whereas fighting out of the red corner, it's none other than Ibrahim King Class Mawe.
Raundi ya pili tayari imetamatika.
He's fighting against Simpiwe Vetyeka all the way from South Africa in the blue corner.
Remember that the sponsors of the bout are none other than Mo, Touching Your Lives, Mambo Beach, Tosh Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G Trends, Crown TV, and Ruby One Pharmacy. Napenda kutambua familia ya mgeni wetu rasmi akiwa ameongozana na mkewe Zakia Kombo pamoja na mwanaye Chirema Kombo. Seconds out of the ring, seconds out of the ring, round number 3.
Raundi ya tatu, King Class dhidi ya Simpiwe Vetyeka na wote wanacheza stance moja. Munir, wote wanacheza southpaw, I mean wanacheza orthodox, kwa ni mabondia ambao wanaanza kwa jab, lakini tazama fitness ya Class, lakini pia unipe tathmini yako kulingana na fitness ya Simpiwe. Simpiwe ni bondia ambaye pia anajitahidi kuingiza orthodox ya Ibrahim Class ndani, lakini Ibra kama anaingia na kutoka, anajitahidi kuingiza mguu wake ndani, lakini kama anaingia na kutoka.
Ya, kwa upande wa mabondia wote wawili kwanza wameanza katika pambano hili katika mfumo wa kubox, lakini utofauti uliokuwepo kwa upande wa Ibrahim Class, yeye ni bondia ambaye ana box kwa kutembea zaidi huku akitumia vyema jabu yake ambayo imekuwa bora katika mapambano mengi sana. Lakini kwa upande wa Simpiwe, yeye ni bondia ambaye ana box kwa kuingia ndani na kutoka huku akipress zaidi fight taratibu taratibu. Kutokana Simpiwe umri wake ushaenda, kwa hiyo hawezi tena kuendana na ile kasi ya kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo anachokifanya ni kutengeneza mashambulizi ya counter huku akipiga ngumi moja moja kwa kumvizia Ibrahim Class pindi anapotoa jab aweze kuicounter jab yake kwa haraka, kitu ambacho amejaribu kufanya mara kwa mara, lakini bado hajaonekana kufanikiwa kwa namna kubwa.
Naam, wote wanacheza half guard. Simpiwe anacheza half guard, lakini pia King Class anacheza half guard. Na Simpiwe amekuwa ni bondia mwenye uzoefu. Cheki namna ambavyo anacheza. Kuna muda anajidefense na shoulder, right yake ikiwa juu, lakini pia anajaribu kukwepa baadhi ya ngumi ambazo anakutana nazo na Ibra. Lakini right kama kwa namna ambavyo anacheza, kama Ibra angekuwa anacheza southpaw ingekuwa ni manufaa kwake, kwa sababu jabu yake muda mwingi imekuwa iko chini.
Naam, kwa upande wa Ibrahim Class kitu ambacho anachokifanya kwanza kashafahamu kwamba mabondia ambao wanacheza upande wa kushoto, yani orthodox, miguu yao inakuwa nje. Kwa hiyo kwa upande wake yeye ni faida kutokana anaweza akapiga jabu yake kwa kuanzia mbali, kitu ambacho kinachoweza kumnufaisha sana yeye. Lakini kwa upande wa Simpiwe kweli umri umeenda, lakini inatupa taswira ambayo ya utofauti. Huyu ni bingwa wa dunia wa zamani, kashafanya 90% ya katika career yake ya mchezo wa ngumi ya kutoa ubingwa wa dunia. Kwa hiyo hata unavyomwangalia sio bondia ambaye amezidiwa sana, ila anachokifanya kwamba kutumia ule uzoefu aliokuwa nao katika mapambano makubwa ambayo alishakucheza na katika mapambano magumu ambayo alishakucheza. Aidha kwa kukutana na bondia kama Ibrahim Class, bondia ambaye anaweza kubox kwa kutembea. Kwa hiyo anachokifanya ni kumtega zaidi Ibrahim Class katika mashambulizi ya counter, lakini mpaka sasa ninavyosema bado hajafanikiwa katika lengo lake zaidi la kumcount Ibrahim Class katika pambano hili.
Na Simpiwe nilizungumza naye kabla ya fight, kwa maana kwamba ilikuwa siku ya kupima, siku ya jana. Nilimuuliza pengine changamoto unaweza ikawa kwa upande wa hali ya hewa, akasema hapana, kipindi hiki hata Afrika Kusini ni kiangazi, kwa hiyo hali ya joto ni kawaida. Yani kama inawiana Afrika Kusini na Tanzania. Kwa hiyo anasema kwake ni jambo la kawaida na hali ya hewa ni ya kawaida, kwa hiyo changamoto hamna.
End of round number 3.
Kwa hiyo hatutarajii kama kutakuwa na lawama kwamba kulikuwa na joto sana, nilisweti sana, umenielewa vizuri?
Mwisho wa raundi ya tatu. Kumbuka kwamba pambano lenyewe ni pambano la raundi 10, ambapo katika blue corner ni Ibrahim Class Mawe akiwa amevalia trunk yake ya rangi ya gold, na katika blue corner sio mwingine ni Simpiwe Vetyeka, yeye akiwa amevalia trunk yake nyeupe ikiwa na rangi ya njano au goldish kwa mbele.
Yeah.
Wadhamini wetu wakuu usiku ni pamoja na Mo, wanakuambia tumegusa maisha yako, Mambo Beach, Tosh Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Trends, Crown TV pamoja na Robi One Pharmacy. Usiku huu tuko naye pia Mafua, mdau mkubwa kabisa wa boxing nchini Tanzania. Vile vile tuko naye Fadhili, ambapo yeye ni coordinator wa event kutokea pale Mafia Boxing. Wasaidizi Olingo, tunaenda round ya nne, round number 4.
Naam, ni raundi ya nne.
Raundi ya nne na raundi ya tatu tayari imetamatika. Simpiwe ameanza na jab lakini isiyokuwa na madhara, na wote wakitupa jab zinakutana. Na tazama ambavyo Ibra akirusha ngumi na Simpiwe akirusha ngumi, kuna muda zinakutana, yani inafika kwa upande wa Simpiwe pia inafika kwa upande wa Ibra. Wote wanaanza na ngumi moja kulingana na stance ya aina moja ambayo pia wanacheza. Bondia anatakiwa kufanya nini ikitokea anakutana na mtu ambaye wote wanafanana stance?
Katika upande huu kitu ambacho anachokifanya Ibrahim Class au ambacho anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kuboksi kwake anamtembeza zaidi Simpiwe ambaye kiasili sio bondia ambaye mwenye kasi na miguu yake haina nguvu ya kupushi mashambulizi kwenda mbele. Lakini kitu ambacho nachokipenda licha kwamba bondia Ibrahim Class ana box kwa kutembea, lakini zile in and out, yani kuingia na kutoka anaweza. Kuna muda umeona kama kuna kipindi hapa ameingia ndani amepiga one two combination kwa kuunga ngumi na akatoka kwa haraka, na katika kupiga katika ngumi katika usahihi, kitu ambacho kimemnufaisha katika ubora zaidi. Lakini kitu kingine ambacho naona na watu ambacho wanatakiwa wafahamu, huu ni ubingwa mwingine wa taifa ambao Ibrahim Class anauchezea. Hapo awali Ibrahim Class alichezea ubingwa wa taifa katika uzani wa super featherweight kilo 59 dhidi ya bondia Saidi Chino. Ilikuwa ni tarehe 5 ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa 5 akimpiga bondia Saidi Chino AK Bulldog, akaja akautetea tena mkanda wake huo wa taifa katika uzani wa super featherweight kilo 59 dhidi ya bondia Shintao Tausu raia wa China. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa hiyo huu ni ubingwa mwingine anachezea katika uzani mwingine wa super lightweight kilo 63. Kwa hiyo watu wasije wakachanganya mambo hapo kwamba huu ubingwa bado anaendelea kutetea. Hapana, huu ni ubingwa mwingine katika ngazi nyingine ya mizani ya mchezo wa boxing.
Naam, Munir anatukumbusha, lakini pia acha nikukumbushe ile bout ambayo alicheza na Saidi Chino wakati tukiendelea kufurahia hiki ambacho anachokifanya dhidi ya Simpiwe Vetyeka. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 27 2023 pale Warehouse Masaki, ambapo ilikuwa ni pambano la raundi 10 ambapo aliweza kushinda na Jaji Pembe Ndava alimpa 98 kwa 91, alimpa pia Modest Rashidi alimpa 97, Ibrahim Class kwa 92 Said Chino, lakini 97 Anthony Ruta alimpa Ibrahim Class na dhidi ya Saidi Chino kwa 92. Kwa hiyo aliongoza kwa raundi zote, na kama ambavyo Munira amekwambia ni kwa upande wa mzani mwingine. Sasa hii ni raundi ya 4, anakutana sasa na Simpiwe Vetyeka kutoka Afrika Kusini na anajitahidi kuweka half guard. Simpiwe anaanza na jab, anapiga combination mbili, amemkosa uppercut right, lakini analalamika amempiga kichogoni, anasema sawa, ni fair play, na wote ni mabondia ambao wanaojua mchezo, sio ya kupaniki. Raundi ya 4 imetamatika tayari.
End of round number 4. This bout is scheduled for 10 rounds. Fighting it out from the red corner, it's none other than Ibra King Class Mawe. Is fighting against Simpiwe Vetyeka all the way from South Africa, aka V12. This night has been organized by none other than KingClassSports under its CEO Amtino Maka, but with collaboration with none other than Ibrahim himself. Other sponsors of the night do include the Mall, Mount Beach, Toe Chicago, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's The Trends, Crown TV, to which you are live right now, and none other than Robbie One Pharmacy. Seconds out of the ring, second out of the ring, round number 5.
Hii ni raundi ya 5, lakini ni pambano la raundi 10, King Classic, na mwamuzi huyo ni Pendo Njau akisimamia pambano hili ama akiamua pambano hili. Lakini nikwambie tu King Classic mwalimu wake ni mzee Habibu Kinyogoli Master. Huyu amewanoa mabondia wengi, hata mzee wetu Koba Kimanga naye pia amepita katika mikono ya Master Kinyogoli. Kuna siku nilikuwa napiga story na mzee Koba Kimanga nyumbani kwake Mbezi, Dar es Salaam. Alikuwa ananiambia bwana, kuna kipindi mzee Kinyogoli bwana alitoka kupata mafunzo katika ubalozi wa Marekani kipindi kile Muhammad Ali wa moto, kwa hiyo kuna vitu alivichukua, basi sisi wote mabondia tukawa tukicheza kama Muhammad Ali. Kwa hiyo mzee Kinyogoli ana historia nyingi, ana historia kubwa, ana historia ndefu. Yes, imekubali. Imekubali. Ngumi imefika vizuri, panchi mpaka ameitika. Na Chaulembo Palasa anakuambia bwana, zamani tulikuwa tunampiga mtu ngumi mpaka atikisike.
Yaani unaamini kabisa hii punch imefika. Simpiwe ameanza kukubali na anaonyesha kama tanki limetoboka, lakini pia ana uzoefu wa hali ya juu, anavumilia ngumi, lakini amepiga uppercut mbili, ngumi za chini, lakini Ibra ameonekana kuwa bado tanki lake liko vizuri. Simpiwe kama tanki limeanza kupungua upepo.
Kwa nafasi kubwa Ibrahim Class anachokifanya kwamba anaipeleka fight katika pressure kubwa sana. Kwa sasa ameacha kidogo kufanya mitembeo zaidi, na anachokifanya kwamba anajaribu kufanya mashambulizi ya kubox kwa kuingia ndani na kutoka. Uzuri yeye akili inataka, mwili unataka, uwepesi wake unamsaidia kwa nafasi kubwa sana kufanya mashambulizi yenye akili. Accuracy katika kupiga ngumi amekuwa super. One two combination ni kitu ambacho kimeonekana kuwa bora sana katika upande wake. Kwa hiyo hii imekuwa ikimpa shida sana Simpiwe ambaye yeye kuna muda anatamani kufanya maamuzi yenye usahihi lakini mwili unamkataa. Lakini katika nafasi kubwa bado ameonekana kwamba yupo katika fight Simpiwe na anajaribu kuboxi dhidi ya bondia ambaye ni hatari katika mchezo huo, licha kwamba kiasili pia Simpiwe ni bondia ambaye ni boxer, lakini umri umeshaenda, hawezi kuboxi kama alivyokuwa na box zamani. Kwa hiyo kwa sasa fight imekuwa bora sana kwa Ibra, anafanya anachokitaka katika kumkabili mpinzani wake Simpiwe aka V12.
Naam, King Classic katika raundi ya 5 dhidi ya Simpiwe Vetyeka, amemkatia lingi, amemweka kwenye kamba, piga ngumi mbili tatu, lakini Simpiwe amerudisha kwa light, wote amemkosa. Unajua kitu ambacho kinavutia siku hizi, mchezo wa ngumi umeendelea kuzoa mashabiki rukuki, na kwa namna ambavyo Crown TV tunafanya kupeleka matangazo haya mubashara kipindi hiki ambacho watu wako na ugwadu wa kutazama mapambano mbalimbali, imesababisha sasa hivi mpaka mashabiki wale wa mpira nao pia tumekuwa tukiwaona. Na mzee wa saluti huyu ni shabiki maarufu wa Simba, naye anafuatilia vitasa na anafuatilia masumbwi, anaangalia namna ambavyo King Classic akimpelekea moto Simpiwe Vetyeka kutoka Afrika Kusini. Mzee wa saluti zimefika, lakini pia King Classic, yes, jabu imefika vizuri, right imefika. Simpiwe amekutana na ngumi mbili nzuri sana.
End of round number 5, the bout is scheduled for 10 rounds. Tumefikia raundi ya 5 katika pambano ambalo lina raundi 10. Kumbuka kwamba ndani ya Mambo Beach kila kitu unachohitaji kinapatikana. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na wanakuambia tunagusa maisha yako. Tuko nao Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Polyclinic, Infinity Oil, Creative B, Papa G's Trends, Crown TV pamoja na Rocky Mwana Pharmacy.
Hayo yanayopakwa Simpiwe Vetyeka ni mafuta kwa ajili ya kusaidia panchi ikitua katika uso wake isiweze kumletea madhara, lakini pia iweze kuteleza.
Napenda kutambua uwepo wa Dula Mbabe, tuko naye ndani, lakini vile vile Mkaliano, na bila kusahau Abi kutoka Azura pale, lakini vile vile tuko naye Mafua kutoka Uncle Step kwa popote.
Kwa hiyo unaweza ukasema imekuwaje tena, mbona bondia anapakwa mafuta wakati anapigana? Haya yanasaidia kupunguza madhara ya ngumi, lakini pia hata pia kuchanika pia.
Wasaidizi wa kikosi Round this is round number 6.
Naam, sahihi. Mafuta yanasaidia katika nafasi nyingi katika bondia, kama hivyo kuzuia cutting, lakini pia katika upande wa kuvimba zaidi, lakini sana sana katika upande wa cutting mafuta huwa anasaidia sana kumwepusha bondia kupata cutting ya haraka katika uchezaji wake. Kwa hiyo ndio maana kila mapumziko bondia anapakwa mafuta katika maeneo ya juu ya jicho na maeneo mengine katika uso wake, ili kumzuia kuzuia kwamba asiweze kupata madhara katika uso wake na katika kichwa chake kwa ujumla.
Naam, raundi ya 6, pambano la raundi 10, na hii ndio main card yetu ya leo, lakini pia vile vile ni pambano ambalo limekutanisha nchi mbili, kwa maana kwa upande wa Afrika Kusini na Tanzania. Mgeni rasmi yuko hapa tayari anafuatilia pambano hili. Mheshimiwa Balozi Waziri Mahmoud Thabiti Kombo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye yuko hapa anafuatilia masumbwi, anafuatilia namna ambavyo kijana wake wa Kitanzania Ibrahim Class akicheza dhidi ya Simpiwe Vetyeka kutoka Afrika Kusini. Hii ni raundi ya 6, pambano la raundi 10, ubingwa wa taifa. Munir, raundi ya 6, so far kipi ambacho umekiona?
Kitu ambacho nilichokiona kwa upande wa Ibrahim Class, kashaona kabisa kwamba mpinzani wake ameweza kumudu, na jana katika press ya face off na katika press ya face off na uzito alisema kabisa kwamba katika fight ya leo anataka ampige mpinzani wake Simpiwe katika upande wa matokeo ya knockout, kutokana na bondia huyu amecheza mapambano mawili hapa nyumbani dhidi ya bondia Said Chino na dhidi ya bondia Abed Zugo, lakini walishindwa kumpiga knockout. Kwa hiyo yeye anataka kudhihirisha ubora wake kwa kumpiga knockout.
Simpiwe amekubali. Ibra amemweka katika kona. Simpiwe anapokea panchi, piga jab, piga, ameweka gari kibanda, lakini pia vile vile piga jab nyingine, right imefika vizuri, kamweka pale pale. Simpiwe ametoka katika kona, lakini bado Ibra anapanga mashambulizi, Tafuta sura Simpiwe. Simpiwe anapokea panchi, anajitahidi kukwepa wakati ngumi haijafika, right nyingine imefika, jabu nyingine, anatafuta engo, Simpiwe amekaa pale pale, anatafuta namna ambavyo ya kutoka, piga right, amemkosa hook moja. Naam, King Classic dhidi ya Simpiwe Vetyeka, na Ibrahim Class huyo mwenye rasta akiwa na gloves zake nyeusi. Simpiwe Vetyeka huyu ambaye mwenye gloves za blue na bukta yake nyeupe yenye rangi za dhahabu na bukta yake pia imeandikwa WBA, na huyu ni bondia kutoka Afrika Kusini, lakini pia ni bondia mwenye mapambano 36, 30 akishinda, 6 akipoteza, akiwa hana sare. Anapiga body punch ya Ibra. Ibra amekaa katika sehemu ambayo Simpiwe ametoka, amepiga cross right moja nzuri.
Ya kabisa, Ibra bado anaendelea kucheza kwake kwa kuipress that fight kwa kuamua kumchezea ndani kidogo mpinzani wake Simpiwe. Kwa hiyo kwa sasa ameamua kuacha kubox kwa kutembea sana, ana box ndani kwa kufanya mashambulizi yenye haraka. Ukiangalia kwa upande wa Simpiwe, defend yake au katika kujilinda kwake anatumia kichwa, kuna muda anaweka ana high guard kidogo katika kubeki ngumi, kitu ambacho amekuwa akijidefend, lakini bado amekuwa akiruhusu ngumi nyingi pia katika mashambulizi.
Simpiwe amekubali kukaa katika kona, alitoka lakini amerudishwa tena na Ibra na raundi ya 6 imetamatika.
And round number 6 for the bout that is scheduled for 10 rounds. Remember that food and drinks are available at Mambo Beach. All you have to do is to order and you get served by our favorite maids and hosts. Our sponsors for the bout is Mo, Mambo Beach, Tosh Cargo, Just Fit, Royal Clinic, Infinity Oil, Creative D, Papa G Trends, Crown TV, which is live on Azam TV, and Robbie One Pharmacy. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We are going to round number 7. Raundi ya saba.
Naam, hii ni raundi ya 7 katika pambano la raundi 10. Hii ni main card ama pambano kuu, na uzuri mapema kabisa watu wanaenda kupumzika na wengine wanaelekea katika maeneo mengine baada ya fight wanaelekea, kwa sababu fight zimeenda kwa muda, fight zimepangwa vizuri, mapambano mazuri, na wanaoshinda wanashinda, wanaopoteza wanapoteza, lakini pia vile vile kama unavyotazama Ibrahim Class bado akiendelea kumweka katika himaya Simpiwe Vetyeka, na anatakiwa kuwa mwangalifu kwa sababu anacheza na bondia ambaye mwenye uzoefu. Unaweza ukapiga ngumi nyingi lakini ukakutana na moja ikawa na changamoto kwako.
Ya, kwa nafasi kubwa ngumi moja tunaweza kubadilisha tafsiri nzima ya pambano. Hata kama Ibrahim Class anaweza akaongoza raundi nyingi, endapo labda anaweza akapiga ngumi moja ikamfika vizuri yenye nguvu, anaweza akaenda chini na pambano likaisha. Kwa hiyo ngumi moja inaweza kubadilisha taswira zima la pambano.
Naam, Simpiwe anashambuliwa na pambano limefika tamati.
End of the round, mwisho wa pambano.
Pambano limefika tamati na Muniri ulikuwa ukichambua wakati King Class akiendelea kumshambulia Simpiwe. Nini ambacho umekiona mpaka pambano limefikia tamati kulingana na ambavyo Simpiwe ameshindwa kujitetea?
Ya, referee ameona jinsi gani Simpiwe alivyokuwa akistruggle kutokana na kasi aliyoanza nayo si ambayo alikuwa anaelekea katika kumaliza nayo. Anapiga ngumi moja moja ambazo hazikuwa katika ubora sana katika swala zima la mashambulizi dhidi ya Ibra ambaye alikuwa anashambulia kwa ngumi nyingi sana na zenye nguvu na zenye kasi. Kwa hiyo kwa haraka refa akaona kabisa kwamba hapa siwezi tena kuruhusu uhatari kwa bondia, endapo labda anaweza akapiga ngumi nyingi zinaweza labda zikamletea madhara, bora amalize pambano. Kwa hiyo alichokifanya ndicho alichokifanya, lakini pia kwa upande wa Ibrahim Class ametimiza miaka 5 tangia 2019 alipopoteza pambano lake nje ya nchi nchini Marekani dhidi ya Eduardo Hernandez. Mpaka leo hajapoteza pambano lolote katika professional boxing, aidha ndani au nje. Kwa hiyo Ibrahim Class ametimiza miaka 5 ya kutopoteza pambano lolote mpaka sasa tangia 2019 alipopigwa dhidi ya bondia Eduardo Hernandez nchini Marekani kwa matokeo ya KO katika raundi ya pili.
Asante DJ. Ningeomba kwa wakati huu ambapo tunaenda kumtangaza mshindi,
Naam, wakati taratibu za kumtangaza mshindi zikifanyika, sasa MC Wasiwasi Mwabulambo akiwaita wahusika lakini pia na mgeni rasmi kupanda pale ulingoni kwa ajili ya kuweza Kumvalisha mkanda bondia Ibrahim Class, lakini pia kuzungumza chochote.
viongozi wa TPBFC tafadhali tutamuomba hapa juu, lakini vile vile tunamuomba mwenyekiti atakuja kuitwa au
Lakini kuna ile knockout ya mama, na leo knockout ya mama imetokea na utaratibu tayari unafahamika. Yoyote anayeshinda kwa knockout hasa pambano la kimataifa na la mkanda, basi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kuna jambo anakuwa anafanya ama kuna fedha kutoka kwa rais kama motisha zinakuwa zinatoka kwa ajili ya kuwatia hamasa wale ambao wamefanya vizuri. Ibrahim Class amefanya vizuri, lakini pia ameweza kuipata ile knockout ya mama, na tena katika pambano la kimataifa, pambano ambalo lina hadhi ya mkanda. Sasa mgeni rasmi Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki tayari yupo tayari kwa ajili ya kuweza kupanda ulingoni kwa ajili ya utaratibu. Tusikilize yale ambayo anasema MC Wasiwasi Mwabulambo.
We're still going to have fun for the new year.
Yeah. Bongo Dar es Salaam, Bongo. Yeah. Si uchawi ndele wala ndumba ni baba. Mwanao naletewa kasumba o baba. Huku kwetu Bongo mani, kizipaka msumani.
Na Ibrahim Class huyo akiwa tayari kwa ajili ya kusubiri mkanda wake. Simpiwe Vetyeka kutoka Afrika Kusini akitolewa clip bandage kutoka kwa sekandi wake pia na mwamuzi Pendo Njau. Na kumbuka Pendo Njau alishawahi kuwa bondia kwa upande wa masumbwi, yani ngumi za kulipwa, lakini pia kwa upande wa kickboxing, na hivi sasa ni mwamuzi na ni jaji wa kimataifa. Elewa vizuri kama ambavyo umeona amechezesha vizuri pambano hili, lakini pia na baadhi ya mapambano ambayo tayari amekwisha chezesha.
After the bout that was scheduled for 10 rounds, it was stopped in the 7th round after 1 minute and 5 seconds of boxing. The referee, Pendo Njau, had to step in to stop the fight. Hence, your winner from the red corner, Ibrahim King Class Mawe.
This is Kukai Moto Club.
It's a survey job.
Zawadi yenu hiyo ya mwaka mpya kutoka kwa Ibrahim Class. Lakini kwa wakati huu ningemwomba Amitin aje hapa tuzungumze mawili kabla ya kuendelea mbele.